Wapendwa wa familia ya Mungu, Injili tuliyosikia sasa hivi inatueleza nini kilitokea siku ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anapofufuka, la kwanza analolifanya anakuja kwa mitume wake, alafu anawasalimu, anawaambia habari za asubuhi, sawa eh? Aliwasalimiaje wanafunzi wake? Amani iwe kwenu. Kwa nini? Kwa sababu alijua hawana amani ya kutosha. Unajua, kabla hajasulubiwa na kufa, alikuwa ndio kinga yao, alikuwa kwao ni kila kitu, kila kitu, kuwalisha, kuwafundisha, kuwaponya, kuwakinga na wale viongozi wa Kiyahudi na kadhalika. Lakini alipouawa akawa hayupo tena, walianza kupata shida. Walijua hoho, hawa jamaa sasa watatushambulia na sisi, yale tuliyokuwa tunapata kwa Yesu hamna tena. Kwa hiyo kuna mahangaiko, wasiwasi. Ndio maana anapofufuka anakuja anawaambia amani, nimerudi mpate amani. Ndio maana yake. Lakini pamoja na kuambia mpate amani, huioni sana ndani ya mitume mpaka watakapompata Roho Mtakatifu ambaye Yesu huyu huyu anawaahidia. Na Roho Mtakatifu anapokuja unawaona wanabadilika kabisa kabisa kabisa. Mambo waliofundishwa wakawa waelewi, mambo walioambiwa wakaishi wakawa waishi vizuri, sasa wanayafanya kwa ujasiri wa hali ya juu kabisa kabisa. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na naamini kabisa sisi tulioko hapa siku ya leo, Roho atatugusa kwa namna pekee na sisi tupate amani ya ndani. Tupate amani ya ndani. Tuna mengi ambayo tunahitaji amani kutoka kwa Roho Mtakatifu. Mahangaiko, shida, matatizo. Tuombe Roho huyo atupe amani. Sasa tukirudi katika lile somo letu la kwanza, tunaambiwa ile siku Roho Mtakatifu anaposhuka, moja ya jambo ambalo linajitokeza ukiacha lile la pepo, moto ambazo ni alama za uwepo wa Mungu. Ukisoma katika Agano la Kale utayakuta Musa mlimani Sinai, Mungu anakuja katika pepo, moto. Kwa hiyo zote ni alama za uwepo wa Mungu. La pili ambalo tunaambiwa lilitokea siku ile ni kwamba watu walizungumza kwa ndimi. Kwa nini? Kwa maneno mengine walitumia lugha ambayo sio kila mtu alielewa. Wengine walikuwa wanaongea ramata tabata. Ninasikia wahubiri fulani wanajaribu kufanya ratatatata huko. Mtu mmoja aliniuliza, hivi bado Roho analeta mambo hayo, lugha lugha hizo za ajabu ajabu? Nikamwambia akipenda anaweza. Kwa sababu hiyo ni kitu cha mtu binafsi. Ukiongea juu ya lugha haihusu wengi, kitu binafsi. Ni namna ambayo Roho anamfungulia mtu fulani kuwasiliana na Mungu. Lakini mtazame Petro siku ile ya Pentekoste. Inapofika wakati wa Petro kuhubiri, haongezi lugha za ajabu ajabu. Anaongea lugha ambayo inaeleweka na wale watu walikuwa wanamsikiliza. Mnipata mpaka hapo? Kwa hiyo hizi ndimi zisiwatishe, lakini mjue kwamba unapokuwa kwa pamoja, lugha ya pamoja ndio inayotakiwa. Tuko pamoja? Ehe. Na hiyo unamkuta katika Matendo ya Mitume. Nitamwomba Father unisomee Matendo ya Mitume sura ya 2 37 mpaka 38. Petro anasemaje?
Waliposikia hayo walichomwa moyo, wakamuuliza Petro na mitume wengine, tufanye nini enyi ndugu? Petro akawajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate kuondolewa dhambi zenu, nanyi
Siku ya Pentekoste, tufanye nini tuweze kupata wokovu, tuweze kufanya kile Mungu anachopenda? Petro anawaambia watubu, wabatizwe, wapate, wawe na imani kwa Mungu. Ndio mambo anayouliza Petro. Sasa kuna watu ambao hii sentensi hawaielewi vizuri. Wao wanapenda kuifananisha na ile ya Waefeso, Efeso 2:8-9. Naomba nisome Efeso 2:8-9.
Basi kwa neema mmeokoka kwa njia ya imani, si kwa nguvu zenu ninyi, bali kwa kujaliwa na Mungu. Hamkuokoka kwa matendo, asije mtu akajisifu mwenyewe.
Paulo ananiweka wazi zaidi katika hilo. Wahubiri wengi sana unasoma mstari mmoja mmoja wa maandiko matakatifu na ukapigia debe kwamba hao ndio maandiko, utakwenda mahali ambapo si penyewe, sio penyewe. Kwa naomba sana tunaposoma maandiko matakatifu tuyasome vizuri na tuyadadavue vizuri. Mnajua ndugu zangu, Petro anaposema kwamba kwa imani, kwa ubatizo tunapata wokovu, anasema vizuri, tena vizuri sana. Tuseme kwa mfano, mtu anabatizwa, tunakubatiza hapo, halafu mara ukapata ugonjwa wa moyo ukaanguka ukafa, ni wazi utakwenda mbinguni kwa sababu umebatizwa, unapata wokovu kweli. Tunapokubatiza wakati ule uko safi, umeokoka kweli, sawa, kwa maana ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ndio maana yake. Lakini haina maana kwamba utaendelea na hiyo hali hivyo daima. Haiwezekani uendelee na hali hiyo daima. Kwanza, kwa experience yetu sisi wanadamu tunajua kabisa kwamba katika maisha ya kawaida, unakwenda unamkosea Mungu, unatubu, unakwenda kwa mapadri unaungama. Tuseme umeungama Noeli, eh? Unabaki msafi mpaka Noeli nyingine. Wewe nyosha kidole tu kama wewe kweli unabaki mtakatifu mpaka Noeli nyingine. Nyosha mkono wako naambia mimi baba sianguki katika dhambi. Nyosha. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukamkosea Mungu kwa namna nyingi sana. Nyingi tu. Nyingi. Unaweza ukamkosea Mungu kwa mawazo kabla ya misa tu. Tumesema hivyo. Unamkoseaje Mungu kwa mawazo? Au nyinyi kwa mawazo? Unakosaga eh? Nilifikiri ni mimi tu. Au kwa matendo, unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu katika ile amri za Mungu. Au nyinyi hamsemi uongo? Hamsengenyi? Au kwa kutotimiza wajibu. Kweli wote tunatimiza wajibu? Mara ngapi tunapita tunaona watu wenye shida lakini tunatazama kwa pembeni ukasema wewe bwana wewe kaa wewe utajiji ndugu yangu. Utajiji. Au pambana na hali yako ndugu yangu. Mimi ndo naisikia sana, pambana na hali yako ndugu yangu. Umemsaidia kweli? Kwa hiyo kwa kutokutimiza tunamkosea Mungu kwa namna mbalimbali nyingi tu. Na ndio maana Marko, ukisoma Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 13 anasemaje? Padre nipashe.
Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ataokolewa.
Umenipata mpaka hapo? Atakayevumilia mpaka mwisho. Sio kwamba anayebatizwa tu basi umeshapata ule wokovu, ubatizo basi wewe ndio umeokoka, basi ndio kila kitu, na kuanza kupiga debe na kunyoosha na no! Atakayevumilia mpaka mwisho, mpaka utakapokufa, maana pale ndio unaweza kuingia kuhusu wokovu, kwa sababu katikati unaweza kukengeuka ukaenda ndivyo sivyo. Hata Mathayo anarudia hilo hilo. Mathayo, hebu soma Mathayo 24:13. Anasemaje Mathayo bwana? Nipashe kwa nguvu zote na sauti kubwa wanisikia waheshimiwa wangu hawa.
Lakini anayevumilia mpaka mwisho Upendo wa wengi utakuwa, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ataokolewa.
Mmenisikia jamani? Atakayevumilia mpaka nini? Tulikuwa na katekista wetu, kijana mzuri kweli, tulikuwa tumempeleka hapo kozi ya ukatekista, akaja tukampa darasa, akaanza kufundisha watoto, kufundisha komunyo ya kwanza, kufundisha kipaimara. Baadaye tukaona, baadaye akajiunga na karismatiki, tukasema safi, karismatiki tutamsaidia, atafahamu zaidi mambo ya Mungu, mambo ya Roho, mambo ya Biblia. Tukampeleka Uganda bwana, akasome zaidi mambo ya ukatekista, lakini zaidi mambo ya karismatic, akija saidie watu kuelewa karismatic ni nini. Akaenda Uganda akasoma mwaka mmoja, akarudi, akaendelea na kazi yake ya kufundisha. Sasa kilichotokea nini? Ile ameanza kufundisha tu, amewaambia watoto wale wote walikuwa wanafundisha na mke wake na majirani zake, jamani, charismatic ni kuokoka. Sisi hapa tunafanya charismatic ya Kikatoliki, lakini sio sawa sawa. Charismatic sasa lazima uokoke kwanza. Kwa hiyo wale watoto akabeba wote, akawashusha kwenye maji, akamwambia tuone hapa muokoke, mjaokoka nyie. Mmebatizwa ubatizo ambao si sawa sawa, pamoja na mke wake na marafiki zake. Kwa hiyo tuangalifu sana jamani, tunapoongea kuokoka, wakati mwingine mambo yanakwenda ndivyo ndivyo sivyo. Mafundisho tunapata tunaokota okota huko. Na baadaye nitaomba mwenyekiti pamoja na mababa na maparoko wote, nitawaambia wasaidie zaidi kueleza, kudadavua vizuri swala zima la wokovu. Watu wanachanganya mambo, watu wanachanganya sana. Na mchanganyiko mwingine ambao nimewahi kuusikia baadhi yenu ni uongofu wa Paulo. Kuna wanaosema kwamba Paulo kwanza aliitwa Sauli, na alipoongoka na kuokoka akaitwa nani? Paulo au Pauli. Jamani, haya maneno anapata wapi? Haya maneno kwenye Biblia yako wapi? Paulo kwa asili ni Myahudi. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini alizaliwa katika eneo lililotawaliwa na Warumi, Tarso. Alizaliwa Tarso. Na ndio maana mahali fulani anajisifu, anasema mimi ni Myahudi sawa sawa. Soma Filipi. Leo tutasoma. Anasema nilizaliwa Myahudi, nimetahiriwa siku ya 4, mimi nitoka Benjamini. Lakini kwa sababu alikuwa anaishi katika eneo la Kirumi, jina hilo hilo ambalo kwa Kiyahudi wanaliita Sauli, ukienda kwa Warumi linaitwa Pauli. Neno hilo hilo, hakuna mabadiliko yoyote, hakuna, hakuna. Fadhali nisome Matendo 13:4 mpaka 10.
Basi kwa agizo la Roho Mtakatifu walishuka pwani ya Seleukia na kutoka huko wakasafiri kwa meli kuelekea Kipro. Wakateremkia Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Yohane Marko aliyekuwa msaidizi wao walitembelea kisiwa kizima mpaka Pafo. Huko wakamkuta Myahudi Bar-Yesu, fanya mazingaombwe, aliyekuwa nabii wa uongo wa Kiyahudi. Naye alikuwa mmojawapo wa wenzi wa huyo. Aliwaita Barnaba na Sauli kwa hamu ya kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima mfanya mazingaombwe, ndio tafsiri ya jina lake, aliwakabiri akitaka kumzuia liwali asipokee imani. Hapo Sauli aitwaye pia Paulo Mwenye kujaa Roho Mtakatifu alimkazia macho akamwambia.
Basi natosha. Nirudie sentensi ya mstari wa 9 taratibu na polepole. Hapo
Hapo Sauli aitwaye pia Paulo.
full stop. Hapo Sauli aitwaye pia nani? Kwa sababu akiwa kwa Wayunani kule kwa Wayahudi wenzake ni Sauli, lakini jina hilo hilo akija kwa Warumi anaitwa nini? Paulo. Sasa jamaa tunadanganyana hivi hivi. Mwaka jana nilipata kundi la vijana walikuwa wamesoma kwenye internet kuhusu Tanzania, Dodoma. Wakataka kuja kuona moja ya shule ambazo ziko kwenye vijijini. Kwa hiyo wakaja wakaniambia, tumesoma kwenye internet kuna shule, sasa tupeleke kwenye shule ambayo iko kijijini ya sekondari. Basi nikawaambia vijana wangu wawapeleke wapi? Mlali, kwa shule yetu ya wasichana wa Clara. Wakaenda pale wakatembea siku mbili tatu, wakafurahia mazingira. Sasa waliporudi wakaniambia, lakini baba askofu, ile mtakatifu wa ile shule ni nani kwanza? Baadhi walikuwa Wakristo. Wakaniuliza mtakatifu wa ile shule ni nani? Nikawaambia ni Mtakatifu Clara. Claire, unaita Clara? Mmenisikia eh? Wale vijana wafika kule wanashangaa kabisa. Sisi tunaita Saint Clair, Claire ni Kiingereza. Nyinyi mnaita Clara? Nikamwambia ndio hivyo, Kiswahili bana. Hey. Kwa Clara huyo ndio Claire wetu. Ndio kwetu ni Claire. Clara. Hilo la Paulo hilo mnalovurugwa nalo na mnakubali. Na makofi. Tunaendelea. Kwa naomba ndugu zangu tusikubali kudanganywa kirahisi. Tusome Biblia yote na tuielewe vizuri. Kuna jambo lingine ambalo wenzangu hawa wanapenda sana. Nilisikia mhubiri mmoja anasema, Bwana, ukitaka kuhubiriwa kuhusu mambo ya msalaba nenda kwa Wakatoliki. Mhubiri mmoja wa Kipentekoste anawaambia watu wake, ukitaka kuhubiriwa mambo ya msalaba nenda kwa Wakatoliki, lakini ukitaka kuhubiriwa mambo mazuri njoo kwetu. Nikataka kujua mambo mazuri wanaohubiri nini yani. Kwa hiyo katika kusikiliza sikiliza nikafurahi sana. Siku nyingine nikawa namsikiliza mmoja anahubiri. Tangu mwanzo mahubiri yake mpaka mwisho sikumsikia akihimiza watu kusali wala watu kutubu. Sikumsikia kabisa mwanzo mpaka mwisho. Swala la sala, swala la dhambi, swala la kusameheana sikusikia kabisa. Na zaidi sana swala la msalaba wazi kabisa. Na mmoja akawa anawaambia watu kwamba mmeshasamehewa dhambi zenu za zamani, za sasa na zijazo. Hivyo hujatenda dhambi, umeshasamehewa. Maana yake nini ndugu zangu? Ukitoka hapo ukachangamka hivi, ufanye dhambi zote zinazowezekana. Yakobo anasemaje? Soma Yakobo 5:16, Father hiyo. Anasema ungamianeni dhambi zenu, au nayo?
Ndiyo.
Nisomee.
Basi muungamiane dhambi zenu na muombeane mpate kupona.
Nasikia hiyo jamani? Tunatakiwa tuungame, asikudanganye mtu kwamba unaishi utasamehewa mpaka zijazo. Wapi na wapi? Tafadhali, narudia hilo. Tusidanganyane. Alisema hilo kwa sababu najua baadhi yenu mnapendaga kuhudhuria makongamano ya vile na kusikiliza redio na television za watu wahubiri wa hivyo. Sasa naomba uchuje. Chuja, sio unameza kila kitu, takataka, mbu, chura, unameza. Utabanwa wewe, utafariki. Tafadhali sana, chuje. Na mwana karismatic unatakiwa uchuje zaidi kupita watu wengine na kuwasaidia wengine, kuwafundisha. Na ndio maana leo nitachukua muda wa kutosha kulisema hilo. Teolojia nyingine ambayo inanitisha, ambayo nasikia kwa wenzangu ambao Napenda sana mambo haya ya ulokole. Ni teolojia ya utajiri. Teolojia ya utajiri. Hii teolojia ya utajiri inamwona Roho Mtakatifu kama nguvu ambayo tunatakiwa tuitumie kupata utajiri. Msikilize vizuri mahubiri. Moja ilikuwa komesha kabisa. Na nilisikia mwenyewe, sikwambiwa na mtu. Sababu nami anawasikilizaga jamaa. Alikuwa anahubiri akawaambia watu wake walikuwa wanamsikiliza kama ninyi hapa. Jamani, leo nataka niwaombee mpate magari, mpo tupo. Na nawahakikishia mwezi huu hauishi mnapata magari. Watu safi. Akaanza sasa kuambia, sasa kwa sababu unapata gari, naomba tuanze mazoezi ya kuendesha gari. Kanisani huko. Haya, shika usukani, wote kama mazuzu wanafanya hivi. Anawaambia nendeni mkaulize bei ya petroli kwa sababu hakika unapata gari. Nitakapokuja usihangaike. Si kama alienda kuuliza kweli bei. Wewe ulikuwepo, ulikwenda kuuliza bei ya mafuta. Mwingine naye akawa anasema nimekuja kusali na kuwaombea na wahakikishieni ndani ya miezi mitatu mtakuwa na nyumba safi. Hewa inashuka toka hewani hiyo nyumba. Na watu wanaamini jamani, wanapiga vigelegele na sadaka naongezeka kweli. Sema ngoja nisali kwa nguvu nitoe sadaka kubwa hii nyumba ije. Kweli. Nyumba inakuja kwa kuombewa. Na wachumba je, hiyo mnajua. Wasichana mnajua hiyo, hakika mnajua hiyo. Naona nimetaja wakacheka. Yule mama alihubiri akasema wachumba wanaleta kwa nini upepo wa? Hapo sasa. Wachumba wanaletwa kwa upepo wa kizulizuli. Na tuna meza haya jumla jumla. Yaani Paulo anasema tufanye kazi ndio tule. Kwa hiyo tunachotakiwa katika maisha, wapendwa sana, kama ni swala la gari, nyumba, maisha mazuri, ni mambo matatu tu. Kwanza, kusali Mungu atupe afya tuweze kufanya kazi, na hiyo kazi ibarikiwe, izae matunda. La kwanza hilo. Sio kuja kanisani kukaa au kwenda sijui wapi ukakaa siku mzima unapiga kelele alafu rudi nyumbani ukute chakula mezani. Nimeanza na sala. Usifanye kazi ovyo ovyo, anza kusali. Mkabidhi Mungu kazi yako. Haidhuru kazi gani unafanya. Anza na sala. Muombe Roho awe pamoja nawe unapofanya ile kazi. Upate matunda. Pesa itakaa kweli? Wewe unapata shilingi 20,000 unakwenda kula yote siku moja. Utatoboa kweli wewe? Hata usali usiku na mchana na usome Biblia yote na vitabu vyote vya dini na sala, hutoboi nakwambia. Utabaki hapo hapo. Nakwambia wewe sali sana, usiwe na nidhamu ya pesa, huendi popote. Hata kama uko charismatic na unasali usiku na mchana, huendi popote. Kwa hiyo la pili ni nidhamu ya pesa. Kama unavyokuwa na nidhamu ya maisha, unakuwa na nidhamu ya pesa. Vijana mnanisikia? Na la tatu, unaweka akiba. Sio unakula yote. Lazima uweke akiba. Akiba mnaweka wapi? Nyie pesa yenu mnaweka wapi akiba? Benki ipi? Ah, benki ya Mkombozi sasa. Ndio benki safi, benki ndio mabenki ni Mkombozi. Kwa hiyo weka pesa yako benki. Na benki ya kwanza namba 1 Tanzania ni Mkombozi, Mama Mkombozi, sawa eh? Sasa wale ambao hamna Mkombozi, account benki ya Mkombozi, mtakuja kuonana nyewe baadaye nyewe, tuelezane vizuri. Benki ya kanisa lazima muipende, pende mama kanisa. Sawa eh? Weka pesa benki, kopa ndani ya Mkombozi. Kwa hiyo wapendwa sana, wana karismatic. Nimesikia baadhi ya changamoto ambazo watu wanazipitia, ambazo zinavuruga watu. Eti hili nilieleweje? Hili nilifundishaje? Hayo ndio maneno ya kuambia. Na msione haya kusimama na kusema. Ukikuta mtu anafundisha ndivyo sivyo, simama mwambie hapana. Msimamo ni huu. Elewa Biblia yote.
Usidonoe donoe. Sawa? Basi napowatakieni sikukuu hii njema ndugu yangu ya Roho Mtakatifu, naomba tusimame imara. Roho yule ambaye Kristo anampeleka na alimpeleka na mnaye ili atukumbushe ambayo Kristo alifundisha, ili atupe nguvu kuishi yale Kristo aliyotaka tuyaishi, na ili tupate ujasiri wa kuwasaidia wengine. Naomba tumpokee na tukafanya hayo matatu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.